It's time now I'll be welcoming the middle class for their presentation. And as they're coming forward, kindly put your hands together for the living God. Watoto wetu wa darasa la kati watakuwa wakija kwa ajili ya wasilisho lao, wakiongozwa na mtumishi wa Mungu, mwalimu wetu mpendwa kabisa, Mama Mchungaji Silas Mbise. Amen. Add more claps for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Pasaka. Amen. Tuna mistari, watoto wetu tunaomba muwasikilize, wanaenda kupresent. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Praise the Lord. I'm going to say the verse of John chapter 1 verse 14. It says, "Do not be worried or absent." Jesus told them, believe in God and believe. Thank you. God bless you.
Amen. Thank you. Thank you, Divine. We go back.
Praise the Lord. Happy Easter. I'm going to read this Isaiah chapter 53, verse 1 to 7. Thank you. Okay. Verse 1. The people reply, who would believe we now report? Who could see the Lord's hand in this? Verse 2. He had no dignity or beauty to make us notice of him. Verse 3. We despised him and rejected him as if he were nothing. Verse 4. But he endured the suffering and pain that should have been ours. Verse 5. He endured the suffering and pain that should have been ours because of our sins. He was suffering because of our wrong deeds. Verse 6. We all were like sheep who were lost, each of us going his own way. Verse 7. He was treated harshly but endured it humbly. He never spoke a word, like a sheep about to be sheared, like a cow about to be slaughtered. Thank you.
Thank you. God bless you. Karibu. Ufuatao ni neno la Mungu kutoka kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 20.
Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Pasaka. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 20. Nao nasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu akawakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba nijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao amenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Ndiposa Baba anipenda, kwa sababu nautoa wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uwezo wa kuutoa na ninao uwezo wa kuuta tena. Agizo hili nalilipokea kwa Baba yangu.
Kukaingia tena matengano kati ya Wayahudi kwa ajili ya maneno hayo. Wengi wao wakasema, ana pepo huyu, tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza? Asanteni na Mungu awabariki.
Isaya sura ya 53.
Bwana Yesu asifiwe.
Heri ya Pasaka. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza hadi wa 12. Nao nasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mizizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulidhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Asanteni na Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Kitabu kinachofuata ni kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 10. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Joel Mwankaja, naenda kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nayo inasema, Yesu aliwaambia, amina amina nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana haijua sauti yake. Mgeni hatamfuata kabisa, bali atakimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini hawakuelewa mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu akawaambia tena, amina amina nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote
walionitangulia ni wevi
walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Asanteni na Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Pasaka. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15 hadi 31, na unasema, mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa humuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena,
Bali ninyi mnaniona, kwa sababu mimi ni hai, nanyi ninyi mtakuwa hai. Yeye siku ile mtatambua mimi ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, na anipendaye atapendwa na Baba yangu,
nami nitampenda na kujidhihirisha
kwake. Yuda Iskarioti akamuuliza, Bwana, imekuwaje unataka kujidhihirisha kwa wetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu
akamwambia,
mtu akinipenda atashika maneno yangu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hashiki maneno yangu, nalo neno mnalosikia silo langu, ila ni la Baba aliyenipeleka. Hayo ndo maneno niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawachieni, amani nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Mlisikia ya kwamba naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi. Na sasa nimewasema nanyi kabla kusudi halijatokea, litakapotokea mpate kuamini. Sitasema nanyi maneno mengi, kwa sababu yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
Na sasa nimewaambia kabla haijatokea, kusudi itakapotokea mpate kuamini. Lakini ulimwengu ujue ya kuwa nampenda Baba kama vile Baba alivyoniamuru, ndivyo nifanyavyo. Ondokeni twendeni zetu.
Asanteni na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Heri ya Pasaka. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 14. Nao nasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana ninaenda kuandalia mahali. Basi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Na mimi niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako,
nasi tutajuaje njia? Yesu
akasema,
mimi ni njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona na Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Maneno haya niwaambiayo siyasemi kwa shauri langu, bali Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Nisadiki ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Asanteni na Mungu awabariki.